للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim وفضله بأحسن سورة بالتكريم، ثم الصلاة والسلام على النبي الذي أعطي جوامع الكلم وعلى آله وأصحابه، أما بعد، فإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watazamaji, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, nikiwakaribisha tena kwenye kipindi mkipendacho, kipindi ambacho kimebeba unwani Albayinat. Albayinat ni kipindi cha tafsiri ya Qur'ani ambacho kimekusanya idadi ya mashekhe, kama nikiwa na shekhe wangu mlezi Sheikh Abu Ali Zubair na Sheikh Ali Nasr, na leo biidhnillahi taala tukiwa katika mwendelezo kwenye aya ya 7 tukizungumzia masala ya mirathi. Aya ya mirathi hizi zimeenda mpaka kwenye aya takriban ya 10 na kitu, Allah akizungumzia mirathi, lakini ndani yake kuna kuzungumzia hata yatima pia hana fungu, lakini akihudhuria kama watu wanagawa mali naye pia anatakiwa apewe. Lakini pia kuna mali ya yatima. Haya yote biidhnillah tutaweza kuyajadili na kuweza kujifunza katika somo letu la leo insha Allahu taala. Nikianza kwenye kauli ya Allah aliposema, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu au kathura nasiban mafrudha. Yani hii aya imekuja ndio msingi wa mirathi, mingine ni ugavi. Allah sema kwamba wanaume wana fungu katika vile ambavyo vimeachwa na wazazi wawili na jamaa zao wa karibu, wanaume. Na wanawake nao vile vile nao pia wanafungu katika vile vilivyoachwa na alwalidani wal aqrabun. Kisha Allah akasema mimma qalla minhu au kathura, sawa sawa ni kichache au vikiwa ni vingi. Nasiba mafurudha, hayo ni mafungu yamefaradhishwa, yamewekewa kiwango na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya ndio ambayo tunaweza kufungulia somo letu la leo. Sijui nianze na nani hapa katika kuweza maana wote ni Ali Ali hapa.
Na
Naam, Sheikh Ali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya mashallah, kama alivyozungumza Shekhe, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia masala ya mirathi sasa, na utakuta kwamba aya imeanza lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabuna walinisai nasibun. Kwanza kabisa aya hii imeondoa dhana na fikra za watu wengi huko nyuma kwamba mwanamke harithi, na ndio maana unakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema lirijali nasibun walinisai nasibun, wanaume wanafungu na wanawake wanafungu. Lakini Allah katika kulisisitiza hilo amesema lirijali nasibu walinisai nasibu. Ilitosha tu aseme lirijali walinisai nasibu, lakini akaweka jumla mzima ya wanaume na jumla mzima ya wanawake. Ibara mzima inazungumzia wanawake tu kwamba wanafungu, kwa sababu tunarejea kule kule aya hii, sura hii ni Suratul Nisa, inasisitiza na kukoteza masala ya kumrithisha mwanamke, kwa sababu mwanamke alikuwa yeye ni kama ni yurath, anarithiwa, hana faida katika jamii. Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuelezea kwamba Mwanamke anarithi kama ilivyokuwa mwanaume anarithi. Tena katika sigha zote mbili anasema mali anaorithi iwe ni ndogo au ni nyingi, lazima arithi. Kwa hiyo ikifikia wakati kwamba amefariki mtu akaacha warithi ambao baadaye watakuwa wameelezewa katika aya zinazofuata, wale ambao wanaorithi, na ikapatikana sababu ya hao kurithi, basi mwanamke ana fungu lake ambalo anatakiwa apate. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye sura hii, kwenye aya hii inasisitiza haki ya mwanamke ya kurithi.
Asante. Mimi labda kabla kumpa nafasi Sheikh Mlezi, Sheikh Ali, imenikumbusha kwamba kuna tukio lilitokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna mmoja katika sahabi alikufa vita vya Uhud, akaacha watoto wawili wa kike.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Yule mama akaja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rasulullah, kwamba hawa watoto baba yao wamekufa shahidi, ami yao wamekuja kuchukua kila kitu, hawa hawaolewi isipokuwa kwa hitajika mali, kila kitu kwa hitajika mali. Ikawa ni sababu ya kushuka aya za mirathi, ikawa ni sababu ya kushuka aya za mirathi. Na hii kweli ni kurudi kwamba hizi aya zilikuwa zina munasaba, mojawapo ni kuja kumfanyia insafu, kumfanyia uadilifu mwanamke katika kuweza kurithi. Nukta moja muhimu sana ambayo nimekumbuka.
Na hiyo shekhe ndio ulikuwa unaizungumza hapo. Huyu mama alipokuja kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliitwa yule bwana ambaye kwamba kwa nini hawarithi hawa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema hawa ni wanawake, hawana majukumu. Wanaorithi ni wanaume ambao wanafanya kazi, wanafanya nini?
Na kushika upanga ilikuwa ndio hoja yao kubwa hiyo.
Wanashika upanga. Ikawa ni hoja hiyo, wakati ni jambo ambalo hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hapana, wali nisa inasib.
Asante.
Naam.
Naam, Sheikh Ali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi nataka kuzungumza kadhia ya mali. Kadhia ya mali ni kitengo kimoja kizito sana. Hata Uislamu ili usimame vizuri unahitaji vitu viwili, nafsi na mali. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah.
Anfusihim.
Hakika waumini wa kweli ni wale waliomwamini Allah na mtume wake, halafu wasiwe na shaka, wakafanya jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Sasa nazungumzia kadhia ya mali, na kwa wakati huu kwa masikitiko makubwa sana, hasa kwa Waislamu. Hizi aya za mwanzo zimezungumza in general, yani kwa ujumla, kwamba ipo haki ya mirathi. Hao waliofanya dhulma, alibratu biumumi lafdhi la bikhususi assabab, kwamba mazingatio ni kwamba leo na matumizi yetu tuko wapi sisi na hii mirathi.
Sababu.
Halafu kwa kuwa kadhia ya mali ni kadhia nzito, utakuta kadhia ya mirathi haikushereheshwa sana na sunna kuliko ilivyoshereheshwa na Qur'an.
Quran.
Sawa sawa.
Furudhu almuqaddara fi kitabillahi, yale mafungu yaliyofafanuliwa na yaliyokadiriwa katika kitabu cha Allah ni mengi. Kuna nusu imekuja kwenye kitabu, kuna
Robo.
Robo ipo kwenye kitabu.
robo imekuja kwenye kitabu, thumuni imekuja, thuluthi imekuja, sudusi imekuja kwenye kitabu.
Thumuni, thuluthi. Ipo kule.
Ushasikia bwana eh? Ambayo yamethibiti kwa ijmaa baada ya jitihadi ni thuluthul baqi kwa dalalatil ishara, vile vile sudusi 1/6 kwa binti, yani binti ibni takmilata thuluthaini, na vile vile sudusi kwa jadda imethibiti vile vile kiasan ala al-ummi. Ushaona bwana. Sasa ninachozungumza katika hii kadhia ya mirathi, hizi aya zilizoanza kwanza zimeandaa kwamba mali yabidi irithiwe, mwanamume ana haki na mwanamke ana haki, iwe nyingi iwe kidogo.
Ana
Lakini alafu aya zilizokuja zikafafanua mpaka mwisho wa surati Nisa imetaja pia mambo ya kalala, mtu ambaye hana upande wa aswaba.
ana mzazi asaba.
Ushasikia bwana jinsi anavyorithi. Sasa masikitiko makubwa kwa sasa hivi, Waislamu hawataki Uislamu wao kwenye mali, kwenye mirathi, kwa sababu watu tupo hawatufuati tukagawa Kiislamu, na ukigawa kama sheria ilivyotaka, hasa wanawake sasa hivi watu dhulumu, wasema jamani, pasu na kwa pasu. Kwa nini?
Siku moja katika aya kwenye usuli tafsiri zinazosemwa taaddudu nuzul ma wahdati sabab, aya nyingi zimeshuka na sababu moja, au taaddudu nuzul fi shakhsin wahid, au aya nyingi zimeshuka kwa mtu mmoja. Sasa taaddudu nuzul fi wahdati sabab moja ni aya ya mirathi. Alikuja Ummu Salama radhiallahu anha, ametumwa na Mtume sallallahu alaihi, ametumwa na wanawake wenzie, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kadhia la wanawake. Maswali mengi aliyouliza, mmoja akasema, mbona wanaume wana mara mbili yetu kuliko sisi tuna mara moja? Ha?
Yaani mwanamke kupata fungu dogo kuliko mwanamume.
Wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd lirrijali nasibu mimma iktasabu
Ba'dakum ala ba'd.
Walinisa nyuma.
walinisai nasibu mimma iktasabna wasalu llaha min fadli.
Mimma iktasabu. Nasallallahu min fadli.
Msitaraji na kutamania yale ambayo wenzi wenu wamezidishwa na Allah. Mshasikia, wanaume wana mafungu yao katika ambayo yamechumwa na wanawake na mafungu yao. Kwa hiyo nyinyi tafuteni ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi wanawake na watu katika familia wanaukimbia Uislamu wa mirathi, wasema bwana, kama ni hiyo mirathi yenu hiyo ya Kiislamu bwana, sisi tuenda mbele kwa mbele. Hili nilikuwa nataka nifafanue kabla hatujafika huko ufafanuzi, huyu achukua vipi, wajue kwamba kuifuata mirathi kama ilivyo ni taabudiyan, ni ibada ambayo Allah ametutaka.
Ufafanuzi ule.
Na pia kukumwangalia mwanamme utamuona achukua mengi, lakini achukua kidogo.
Lakini achukua kidogo kweli.
Wewe ukiwa na dada yako, ushasikia amerithi, si wewe umechukua mara mbili, na baba hayupo wala babu, akiachwa anakuja kwako,
Kweli.
wala hatoi shilingi na hela zake anazo.
Na vile vile akiolewa wewe mwanamume ndo kabisa.
Akitaka kuolewa wewe wamuandaa, ndio unaimwandaa ye, kazi yake asingwa tu, atengenezwa tu, alichake yeye hakiwezi kukitoa, lakini wewe ndio unaitafuta ng'ombe, wewe ndio unaikaa baraza ukasema kuna mchele, kuna vibamba jengo, kuna vitu gani. Sasa kuwa mwanamme amepewa zaidi ya mwanamke hajanyimwa, ni kwamba anakusaidia wewe vile vile mwanamke. Kwa hiyo imekuja mirathi kuja kufafanua jambo hili. Pia unahurumiwa wewe mwanamke katika ile unalolipata wewe, una fungu lako, ridhika.
Ahsante.
Unaporidhika utatiliwa baraka kwenye mali yako, usiporidhika shida itakuwepo.
Ahsante. Jazakallah khair. Ahsante. Vile vile lakini Sheikh, katika baadhi, kuna baadhi wanasema kwamba nani wanachuona ni kweli, ukiangalia kuna baadhi wakati mwingine mwanamke anachukua fungu kubwa hata kuliko mwanamume.
Yeah.
Sasa yani isichukuliwe kwamba kwa upande mmoja tu kwamba lakini kuna baadhi ya mawakifu, na Sheikh ni bingwa somo la faraidhi, kuna baadhi ya matukio nafikiri kama ni vipindi nitakavyofuata kuja kuvitaja kwamba mwanamke anachukua fungu kubwa hata kuliko mwanamume, hata kuliko mwanamume, na yako maeneo tofauti tofauti.
Wakati wote kwamba kuliko mwanaume.
Ala kuli hal, aya inayofuata yazungumzia ugavi, watu wanagawa mali ya mirathi, halafu wakahudhuria watu ambao hawana nasaba. Na hapa subhanallahi, angalia Qur'an inavyoangalia namna gani kuchunga hasisi nasi na shughuli zao zile, kuchunga hisia zao. Mtu amekuja pale, mnaogaana mamilioni, maji sehemu imejaa hela, akiangalia hata tumboni kwake hakuna kitu, tena ni watu ambao ni wahitaji. Allah anasema wa idha hadhara alqismata ulil qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu waqulu lahum qawlan ma'rufa. Kisha baada hapo zikaanza kuzungumzia haki za mayatima kwamba watakapokuwa wamehudhuria kwenye kisma ya ugavi, ulil qurba, watu ambao ni wakaribu, ambao sio wenye kupata mafungu ambao yametajwa. Waliyatama, amehudhuria yatima aliyekufa pia sio mtu wake wa karibu. Walmasakin, Allah sema farzuquhum minhu. Na hii kuonyesha Qur'an namna gani inavyochunga hisia za watu. Basi apewe chochote aondoke, na pia mkiwapa mwambie maneno mazuri.
Wacha mirathi, hata kama wagawa nyama ya ng'ombe na kuna chakula na watu ni maskini, mpaka akusokolea jicho, humpi pia.
Asante Sheikh. Sheikh
Na hapo katika hilo na Sheikh ana lugha mzito. Katika hilo wanazungumza Sheikh Ali, wanazungumza kwamba
kusokolea jicho.
Kiondolea hasadi ile mali umpe.
Kondole Hassan wanazungumza si lazima wawepo. Yaani hapo sio maana yake ni kwamba wakati mali inagaiwa ya mirathi kwamba wale mayatima wameizunguka, la, na wake ndivyo ulivyo uhalisia kwamba mali ya mirathi inavyogaiwa hawapo hawa, wako mbali, lakini wako majirani, wapo karibu hapa, wapo karibu.
Wao wamehudhuria. Imezungukwa na watu.
Kwa hiyo inapotokea kwamba mnagawa mali ya mirathi, wakumbukwe hawa.
Munasaba mzuri sana.
Na ndio uhakika kwamba ni kweli siku hizi mali ya Sheikh Ali, mali inapogaiwa ya mirathi wanakuja wale watoto.
Munasaba mzuri sana. Kweli. Hapana.
Sio hivyo tu,
Aya imesema idha hadhara, sio wale mayatima wanakuwepo au wanyonge wanakuwepo?
Idha hadhara. Hapo.
Hawapo, lakini hisia zetu na tunajua kwamba kuna mayatima, kuna wanyonge,
lakini twajua kwamba kuna mayatima.
Sheikh, munasaba mzuri sana hakika.
tunafanya kitu kama hicho.
Kumbe hapa za hadhara hapa si sana mpaka wawepo. Na kweli watakuwepo. Ile ni kama utafika fika vipi? Wakati kwamba ni sehemu kuna hirasa mushaddada. Unaona?
Kwenye mali sasa.
Kwenye mali.
Sio hivyo tu, watu sasa hivi hao pia wenye mali wamedharau sana. Mtu akufuata na masala ya mirathi ya kisheria, ile ni ilmu
Sheikh, ngoja tuchukue mapumziko mafupi tutarudi inshallah. Nukta muhimu sana.
inshallah,
Ndugu yangu mtazamaji, wallahi alhadithu dhu shujun. Tuchukue mapumziko mafupi tuje kukamilisha hichi kipindi chetu ambacho cha kuzungumzia masala ya mirathi. Mali zinagaiwa, alafu kuna wenye kuhitaji ambao tunawajua, alafu sheria inatuambia tuwape chochote katika kile ambacho tunagawana. Tuchukue mapumziko mafupi, wasaufa naud. Ubqu maana insha Allah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات. للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama itakuwa ni mara yako ya kwanza unafungua runinga yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat. Albayinat ni bayinati kweli, kinabainisha maeneo mbalimbali ambayo inawezekana utaweza kuyasikia kwa kupitia kipindi chetu hichi ambacho kina vigogo vya sheria, Sheikh Ali Nasr pamoja na Sheikh wetu mlezi Sheikh ambaye amekitawala kipindi hichi Sheikh Ali Zubair. Na tulikuwa tuna angazia hapa idha hadhara. Mimi nilikwenda kwenye ile neno lenyewe, ile mantuki yenyewe hasa vile ilivyo, lakini na Sheikh wangu ameenda mbali, amekwenda kwenye mafuhumu ya umbali kwamba ugavi unapokuwa mali inagaiwa, hawa watu inakuwa hawapo, aliyatama walmasakin, ule kurba pia ambao hawana mafungu, lakini hawa watakiwa wapewe. Tena shekhe akasema, Sheikh Ali Zubair, nukta moja nimeipenda sana, ikiwa haya ni mafungu naambiwa pia mkate chote muwape. Je, kwenye mwaliko ule ambao kakusokolea macho
au kukukodolea macho
kakudolea. Naam, hebu
Na mali na tabia ina choyo, mali na hasadi. Anayekuomba shilingi 2000 akikuona watu 20,000 atatafuta sehemu akwambie do, Kule bwana nina kijideni pia. Sasa vipi? Vitu vya namna hiyo.
Naam.
Allahu Akbar.
Ila
Mimi nafikiri kuna munasaba mmoja wa kilugha hapa ambao umetajwa. Qur'ani ina maneno ya ajabu ambayo takriban imejaa hikma kubwa sana. Allah alipozungumzia mirathi hakutaja mali. Sema mimma taraka, kile kilichoachwa. Wakati mtu azakasha madeni. Kwa hiyo ukiangalia aya za mirathi zote hazijazungumzia mali, yani kwamba kumeachwa mali. Allah sema mimma tarak, zote wallahi ni maajabu ya Qur'an. Mimma taraka, mimma taraka, mimma taraka, mimma taraka.
Kwa hiyo ina maana unaweza ukarithi deni pia. Ukakosa chochote unatakiwa ulipe sasa.
Wewe ulipe. Sijui shekhe hapa kama itakuwa mtalipa kwa kupitia mafungu yenu, kama warithi nusu itabidi au
la maswala ya duyun
Asante.
kuhusu mirathi imekuja nas kutoka kwa Mtume, qadha bidaini qabla alwasiya, kwamba bado mataraka ni mali, lakini mali ina huququl mutaalliqa, zile haki ambazo zinaambatana na ile mali. Sawa, ameacha mirathi, kuna muanu tajhiz lilmayiti, gharama za kumwandaa maiti hasa inatakiwa itoke kwa mali kwa maiti. Maiti na kwa sababu ngoja nasema mtu ni tajiri, au sivyo?
Kama hana.
Yabidi kule kwenye utajiri wake kutoke hivi vitu. Hana, si sisi tunamrithi Na watu kama ni maskini sikuna michango, au sivyo bwana? Manake ile ni kumtimira si harusi tu, lile pia wampa aiza kwamba wewe umefiwa, kwa hiyo nakupa pole. Sasa ile pole au ule mchango kuchanga, sijui watu wachanga sanda, wachanga sijui vitu gani, ni katika kumnini, ikiwa hana, kwa sababu hana kitu, hakuacha kitu, lakini ameacha, kuna madeni, kuna mambo ya mtu amefiwa, kuna mtu sijui gharama za mchimba kaburi, zile gharama zote zitakuwa zitoke katika mali yake. Na pia kuna madeni mengine ni maneno au ameandika, amesikika na watu waliosema ni authaqu nasi, authaqu nasi ni watu ambao ni wa kweli. Usiseme maandishi yako wapi, yaweza kuwa kama ni kweli tuwaamini bwana alihusia kufanywa hivi hivi na tukaamini hivyo tufanya, na kuandika ni bora wasia, sababu hata salafu walikuwa wakiandika. Umenielewa vizuri? Sasa ile pia inatoka kwenye ile mali yako na deni la wanadamu. Sasa yakishalipwa haya, ndio sasa watu wanakuja kwenye kurithi. Sasa hivi ajabu, mtu amekufa, pengine ana mali nyingi, kumbe majideni. Watu wakisharithi bwana hawaangalii habari ya madeni, labda wanaogopa deni ambalo litawafilisi.
Hawaangalii kabisa.
Lakini je, hizi haki alizochukua kwa watu nayo pia ni haki ya mali. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha msingi sana.
Kwa hiyo Sheikh Ali anataka kusema habari ya mirathi kwanza inatangulizwa deni kutokana na uzito wake.
Deni.
Alafu kinachofuata ni usia, kwa sababu Allah min ba'di qadha bidaini qabla wasiya.
Qadha bid-daini qabla alwasiya
Aya imesema min ba'di wasiyatin tusu au dain, lakini Sheikh anasema kwa mujibu wa hadithi linatangulizwa deni kwanza.
yusina biha au dain.
Kuna nukta moja hapo imezungumzwa kwenye hizo aya. Kwenye hiyo aya. Tukija kwenye ule wasia ule ambao anahusia yule ambaye amefariki kabla ya kufariki kwake, utakuta pia umewekewa kiwango maalum.
Kiwango.
Sawa.
Isizidi nini? Thuluth. Yaani iwe chini ya thuluth, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa je thuluth, akasema thuluth kathir au kabir.
Thuluth kathir.
Kwa hiyo ina maana iwe chini zaidi. Kwa nini?
Tena ina sahaba Saad bin Abi Waqas akaje, nitoe mali yangu nusu au sijui, akamwambia la, athuluth wa thuluthu kathir.
Saad ibn Abi Waqqas, naam. Ndio. Thuluth kathir au kabir. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu mzazi ambaye ataacha familia asifanye mambo ambayo yataidhuru familia kwenye ile mali ambayo atakayoacha.
So, naam.
Kwa sababu kumbe anasema ghairu madha mudhari, kuna neno hilo. Kwa sababu kwa mfano mtu mwingine anaweza akaamua akahisi kwamba mimi nitaondoka hapa duniani, akaanza kuuza mali zenye zote, au akaanza kukopa madeni makubwa makubwa kiasi kwamba anajua kwamba nikishaondoka hapa nyumba itauzwa, nyumba itauzwa, hakuna kitu.
Ghaira mudari
Ndio ile waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim, itakuja huko mbele
Nafikiri
dhurriyatan
dhurriyatan dhi'afa.
hii aya ndio ilikuwa nataka nimpe Sheikh Ali
Naam.
atusomee somee hizi kuanzia kwenye ya 9 mpaka ya Kwenye aya 10 hapo na msahafu wake hapo, waliyakhsha alladhina taraku min khalfihim.
Dhurriyatan dhi'afan.
Ya Shekhe, naomba hiyo tupe tafsiri kidogo hizi, maana hapa ni eneo lako hili, kuanzia kwenye ya 9 mpaka ya 10 hapa. Naona kidogo pamekaa vizuri sana hapa kwako hapa.
Khair inshallah. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida. Yani watu ambao wanaomiliki mali kwa kuhurumia familia vile vile wamche Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaacha nyuma yao kwa watoto ni madhaifu, na lazima wawaogopee hali ile. Alafu imekuja katika sunna yasema, innaka antadhara warathataka aghniyaa khairun
Aghnia
Khairun.
min an tada'ahum alatan yatakaffafuna nasa, hakika wewe kuwaacha maarithi wako wana uwezo ni bora kuliko kuwaacha wanaombaomba watu.
nas.
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema waliyaqulu qawlan sadida, waseme maneno mazuri. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Hapa ni alaka kubwa ukiangalia aya zilizopita ziliposema kwamba mali ikiachwa kama ni mayatima itumiwe bil ma'ruf. Hapa ilipokuwa ni kugaia mali, basi Allah amehadharisha mayatima wasidhulumiwe. Unaona kwamba hakika si mengineyo isipokuwa ni haya naokuambia e Muhammad, kwamba wale ambao wanaokula mali za yatima hali ya kuwa dhulma, basi hawali katika matumbo yao isipokuwa moto, wasayaslauna saira, na watafika moto mkali sana.
Na nukta hiyo inaonekana kwamba Allah aliposema dhulman, taban kilugha, ingawa tutakwenda sana huko, dhulma maana yake hali wanakula ile mali kwa dhulma.
Na
Ina maana kuna kula hiyo mali bil ma'ruf
bil ma'ruf.
Ambao tumeitaja hapo nyuma.
ambayo imetajwa katika hiyo, katika kula mali ya dhulma. Kwa mfano zamani, na inawezekana hivi sasa ipo, anaweza akawa yatima ameachiwa mifugo, mifugo imenenepa imenona, wewe ukachukua yule ng'ombe aliyenona ukaweka ng'ombe ambaye hajanona, dhaifu. Inawezekana ukamdhulumu kwenye mali yake ile ambayo aliyokuwa nayo kwa kumpunja na mfano wake. Kwa hiyo pale dhulma
Bali sasa hivi usiseme kwamba sijui ipo, ipo. Wewe wataka mali hapa, unajua mali leo
Leo anakuambia hivyo, sawa, ambiwa hivyo Leo wewe
leo wajua mali
ni kweli,
wajua wewe.
babako hana mali hapa, hizi mali zenyewe nimempa mimi.
wajua mali.
Ipo sana sasa hivi.
Lakini pia anasema ile bil maarufi, akuzungumza bil maarufi kwamba wewe unaweza ukaikuza mali ya yatima kwa kuifanyia biashara, halafu ukapata faida. Sasa ile faida ukawa unaitumia katika kumsaidia yeye na wewe mwenyewe binafsi, hapo unakula bil maarufi, msingi wake au rasilimali yake inabaki pale pale katika hiyo faida.
Na yeye pia umwekea kwenye faida.
Unaona bwana? Kwa hiyo yote inaingia kwenye almaruf. Almuhimu, hii nukta tulizungumza mwanzo kwamba kuna umuhimu sana sana kuziogopa mali za mayatima, kuziogopa sana.
Mali za mayatima. Na ni kweli hata imekuja katika aya za kwamba tumezipita katika vipindi vya mwaka jana kwamba yasaluna kanil yatama, na kuuliza kuhusu mayatima, yani vipi tutaishi nao, tutaamali nao vipi.
Kabisa.
Ilikuwa ni hofu ya masahabi katika kutaamali na mali za mayatima mpaka aya zikashuka kuweza kuambia vipi mnaweza mkaishi nao. Ala kulli hal, je, tukiendelea katika aya za mirathi hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja mafungu ambayo yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Kisha Mwenyezi Mungu akataja watoto wa kike wakiwa ni fauqa thnatain, wakiwa
Walahunna thulutha mimma tarak.
thulutha ma taraka, wa in kanat wahida fala nisfu, akiwa mmoja atakuwa na fungu, atakuwa na nusu.
Falaha nisfu.
Wametajwa aina mbalimbali na mafungu yao, lakini muda nao umetutupa mkono, tutakuja kuyakamilisha haya mafungu katika kipindi kitakachofuata biidhnillahi taala. Au shekhe, nikupe dakika sekunde 2.
Kadhia ni ndefu kwa sababu yusikumullahu fi auladikum, watoto wenu ni am,
Basi inshallah tukutane kwenye kipindi kijacho kama kadhia ndefu. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati wa kipindi chetu, na biidhnillahi taala tutakuja kukutana kuyataja mafungu ambayo yametajwa kwenye Qur'ani na kuwataja baadhi ya watu ambao wanapewa na Mwenyezi Mungu mafungu hayo. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.